Naam, leo tarehe 5 Novemba 2018 ni siku ambayo Diamondplutnumz ameitumia kwa ajili ya kuzungumza na vyombo vya habari jinsi gani amejiandaa kuipeperusha bendera ya Wasafi Festival na Wasafi FM. Leo mapema Diamondplutnumz amezindua Wasafi Festival. Katika maneno yake ambayo ameyatamka kwa kinywa chake mwenyewe, kasema Kong Kong Konki Master Oil Chafu anatakiwa ashiriki Wasafi Festival. Kwa hiyo tegemea kumuona Konki Master kwenye Wasafi Festival ambayo inaanza kuruka mapema. Diamondplutnumz, ambapo pia kwenye tamasha hilo hilo hakumsahau Alikiba, King Kiba, naye pia ameomba hawepo kwenye Wasafi Festival. Nimekudondoshea info fupi sasa hivi ambazo tumezipata soon kwamba Konki Master lazima ashiriki Wasafi Festival, na zikawa shangwe kwa watu kwamba ni muda mrefu alimmiss. Na Diamondplutnumz aliongeza kwa kusema kwamba wapo wasanii wengi ambao kuna vitu wanavyo lakini hawapati nafasi za kuvionyesha, hasa hasa wasanii ambao ni wakongwe kidogo kwenye game hawapati nafasi za kufanya shows kwa sababu tu hawakutoa nyimbo mpya mwaka huo. Lakini yeye amekuja na njia tofauti ambapo amewakumbuka watu kama Konki Master aka Dudubaya ambaye ana trend sasa hivi mitandaoni kwa ishu za kutrendisha watu ambao anawajua wanajihusisha na vitendo vya mapenzi ya jinsia moja. Achana na hilo, lakini kubwa kuliko yote ni kwamba Konki Master Dudubaya atahudhuria Wasafi Festival. Tutegemee kumuona ataandaa nini. Na wewe pia unasubiri umuone Konki Master kwenye stage za Wasafi Festival? Yeah. Tuandikie kwenye comment kama jibu ni yes or no na ni kwa nini. Nikukumbushe tu Jicho la Uswazi Facebook, Instagram na YouTube hapa, to follow, subscribe. Asante.
Waswahili wenzangu, Waswahili wote tupo katika Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe.
Ili wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.